Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili unafahamu kama limeweza kufunguliwa na Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiendelea kuweza kutafuta nyota wengine ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa unaambiwa wakati mabosi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Try Again na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wakitarajiwa kukutana leo jioni Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali ikiwamo ishu ya usajili. Winga HALLISON Mwenda anajiandaa kutua nchini baada ya kupigiwa simu na kocha mkuu wa watetezi hao wa Ligi Kuu Bara, hapo anazungumzia Pablo Franco. Unaambiwa kwamba winga huyo Mkenya anayekipiga kwa sasa Kabwe Warriors ya Zambia ni mmoja wa nyota wawili wa kigeni ambao wapo kwenye rada za Simba na wanatarajiwa kuja nchini kusaini mikataba yao ya kukinukisha kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022 inayoanza Januari 2 mjini Unguja. Mwenda alisema kwamba kwa mara ya kwanza amekuwa akiwasiliana na kocha wa Simba na kumweleza wazi ni miongoni mwa wachezaji anaowahitaji katika dirisha hili dogo la usajili. Winga huyo aliyewahi kuja hapa nchini akiwa na Kariobangi Sharks katika michuano ya SportPesa Super Cup alisema Pablo alimpigia simu kumuuliza issue ya mkataba wake na kama yupo tayari kuja Simba kwenye dirisha dogo. Kwa maelezo amevutiwa na uchezaji wake kwani amemfuatilia. Alisema baada ya mazungumzo hayo alimjibu Pablo kuwa yupo tayari kuja kucheza Simba, ambapo alifanya jaribio la kutaka kumsajili mwaka 2018 ila walishindwa kwenye maslahi. Akasema kwamba, na nukuu kile ambacho alisema huyu mchezaji, alisema kwamba najiandaa kuja Simba, siku sio nyingi ili kuja kumalizana katika mazungumzo ya kimkataba. Pablo amesema ananihitaji na viongozi wa klabu hiyo wamewasiliana na wakala wangu kwa muda tofauti. Kama mambo yakienda vizuri nitasaini na kuwa mchezaji mpya wa klabu hiyo kubwa Afrika. Unaona bana, alisema hivyo na kuongeza kuwa nikifika Simba baada ya kumalizana hao, kama Pablo alivyonielekeza mwenyewe, ndio atafanya uamuzi nicheze mechi za Ligi Kuu Bara au nianzie kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi alivyoambiwa kwamba anatakiwa aweze kufika mapema kabisa. Unaambiwa kwamba winga Teleza huyo aliongeza kuwa kusema kwamba bado nina mkataba wa mwaka mmoja na nusu hapa Kabwe walionichukua baada ya kuichezea FC Leopard kwa muda mfupi, ila Simba wanafahamu yote hayo na mpaka nimefanya uamuzi wa kuja huko Tanzania kwa ajili yao, lazima watafuata taratibu za usajili ikiwemo klabu yangu ya Kabwe kufahamu kila kitu. Unaona bana, Simba ni timu kubwa yenye wachezaji wazuri, wakala wangu amenifahamisha hilo, kwani upande wake aliongea na viongozi wa Simba kuona jinsi gani watanipata. Kwa hiyo hapa nasubiri tu wafuate taratibu pamoja na kutuma tiketi kutoka huku Zambia, nipo tayari kuja Tanzania kwa ajili yao. Unaona bana, kwa hiyo Simba unaambiwa kwamba kuna kipindi waliwahi kutaka kuweza kumsajili mwaka 2018, lakini Mwenda baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la SportPesa, ila walishindwa kumpata kama ilivyokuwa kwa Yanga. Walionyesha nia ya kumhitaji baada ya klabu yake ya wakati huo Kariobangi Sharks kutaka dau la dola 50,000 zaidi ya shilingi milioni 100. Simba ilimpa ili kumpata Mwenda wakati huo kutoka Kabwe inatakiwa kuweza kulipa dola shilingi 25,000 sawa na shilingi milioni 50 kuvunja mkataba wake, na baada Ya hapo ndio watakubaliana na mchezaji wa huyo kuweza kutua. Unaambiwa kama mabosi wa Simba leo wanatarajiwa kuweza kukutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ishu ya usajili na masuala mazima yote ya kombe la shirikisho Mapinduzi kule mapema mwakani ambao wanatarajiwa kuweza kuanza. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba ni kwamba kikao hicho kitajumuisha mwenyekiti wa bodi wa Simba Try Again, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, kamati ya usajili ya klabu hiyo chini ya mwenyekiti wake Kasim Dewji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Mabosi hao wanakutana kujadili usajili wa nyota wanaowatakiwa na kocha wao kwa ushiriki wa mechi zao za ndani na zile za kimataifa. Huku mezani kwao kuna majina ya Mwenda, kuna Alex Bazo, kuna Clatous Chama na wengine wawili.